Unatuonesha sisi kama wanachama wa klabu ya Young Africans, hususan sisi Young Z. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tuna maoni pia. Maoni yetu ni kwamba tunaomba ushirikiano sisi kama tawi jipya, tawi la kwanza la Young Z kufunguliwa ndani ya nchi ya Tanzania kwenye vyuo. Hii ni tawi la kwanza, haijatokea chuo chochote. Kwa hiyo sisi maoni yetu ni kwamba tunaomba ushirikiano. Leo mmekuja, lakini msituache wapweke. Lakini pia naomba niende direct kwenye maombi. Tulikuwa tuna maombi machache sana Mheshimiwa Rais. Tunaomba ushirikiano na klabu katika kipindi hiki cha usajili kupata waratibu watakaosimamia zoezi hili la usajili. Nadhani hapa tumejisajili, lakini hapa hapa leo hapa tukisema tuitishe hapa wapo wa kutosha sana. Kwa hiyo tunahitaji tupate vijana hata baada ya zoezi hili, tupate vijana ambao watatusaidia kwenye zoezi zima la usajili. Lakini kama unavyojua katika kazi ya chuo ni kuzalisha wataalamu, na hichi ni chuo chetu cha uhasibu. Tuna wahasibu humu ndani, tuna HR humu ndani, tuna watu wa banking, tuna watu wa career tofauti tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba naamini kwamba timu ya Yanga ni timu kubwa sana, ni timu kubwa na inahitaji watu wengi sana. Tunahitaji wahasibu na sisi tunawazalisha hapa na tunawazalisha kwenye level ya juu sana chuo chetu cha uhasibu Arusha. Kwa hiyo tunaomba, ni ombi yangu kwako Mheshimiwa Rais, ukiwa unaangalia pale kuna magepu pale kwenye klabu yetu, basi ukumbuke kuna wahasibu ambao tuko ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Tutajisikia amani sana, tutajisikia amani sana. Lakini jambo lingine, twende direct kwenye issue za michezo. Mheshimiwa Rais, sisi hapa ndani ya chuo chetu cha uhasibu Arusha kwanza tuna tournament nyingi sana, lakini kubwa tunazo mbili ambazo waga zinajulikana Arusha nzima anatujua vizuri sana. Sasa waga tunakuwa na changamoto ya t-shirt. I mean, tunakuwa na changamoto ya t-shirt, tunakuwa na changamoto ya jezi, tuna changamoto ya mipira. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaomba ukatufikirie vizuri kama tunaweza tukapata jezi kama chuo cha uhasibu Arusha na kama tawi la kwanza kufunguliwa ndani ya vyuo na vyuo vikuu la Young Z kwa Tanzania nzima. Tunaomba sana mkuu tuwasilishe hilo. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana, umeitikia wito. Tunajua ulikuwa na majukumu mengi sana na ungeweza kutuacha, lakini kwa umuhimu wa vijana wako sisi Young Z ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, umeona ni baraka kubwa kushiriki na sisi katika jambo hili kubwa la kuweza kufungua au kuzindua tawi letu la Young Z ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Sisi tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Daima mbele. Daima mbele. Nataka muoneshe sasa kwamba hapa hawajakosea kuja, na hili ndio tawi la kwa, si ndio? IAA. Hapa tumekaa sasa wazee. IAA. Daima mbele. Mungu awabariki sana.
Chabulile. Chabulile. Young Africa Chabulile. GSM Chabulile. President RC Saidi Chabulile.
Kwa upekee kabisa naomba nimkaribishe naibu mkuu wa chuo Prof. Epaphra Manamba kuweza kutoa hotuba fupi. Karibu sana.
Makofi mengi sana, makofi na shangwe ya kutosha. Asante.
IAA, Injinia Hersi Said, rais wa timu ya Yanga, pamoja na management ambao mmeambatana. Tuna ndugu Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa Yanga, nimeona hapa. Ndugu Edwin Abel, rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha uhasibu Arusha. Lakini tuna waziri mkuu Leonard Kisinza, tunashukuru kwa pamoja nasi hapa.
Wote ambao mshiriki katika tukio ni muhimu sana Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia kwa Yanga na kwa taifa kwa ujumla. Niseme tu kwamba haihitaji kutumia nguvu kubwa sana, muda mrefu sana kuelezea Yanga, kwa sababu historia ya Yanga inajulikana. Yanga ina historia kubwa ndefu, si tu kwa Tanzania, Afrika na duniani kote. Inajulikana. Ni moja wa timu chache duniani ambazo zinaweza kucheza mechi nyingi sana, pengine zaidi ya 50 bila kufungwa. Nikiwauliza hapa mnitajie timu zenye sifa kama hizo, sidhani kama zimefika 10 duniani. Hiyo ndio historia ya Yanga. Kwa maana hiyo, uwepo wa Yanga hapa una thamani kubwa sana kwa wanafunzi wetu, lakini pia kwa kanda yetu na kwa taifa zima. Thamani ya mchezo tunajua, si tu kwamba mchezo inaongeza kipato kwa yeyote anayeshiriki, lakini mimi naweza kusema kwamba mchezo ni kiungo wa shughuli zote zile. Kwa sababu gani? Daktari kwa mfano, ili afanye kazi vizuri kwenye kazi yake ya udaktari anahitaji mchezo, mhasibu kadhalika, mchumi kadhalika. Kwa hiyo tunathamini sana mchezo, na hii inaonyesha kwamba Yanga wanaitambua hilo, na ndio maana katika kuzindua Yanga kwa Tanzania wameanza na Chuo cha Uhasibu Arusha. Ni sifa iliyoje! Sasa hii inaonyesha chuo chetu kuthamini, na hii itabaki kwenye historia kwamba wakati Yanga wanaanzisha Young Z branch ilifanyikia Arusha kwa mara ya kwanza, na hiyo ni historia. Kwa hiyo Rais, Mheshimiwa Injinia, Rais wa Young Club, tunapongeza sana kwa uamuzi huo. Kwa hiyo mimi nilipopata taarifa hizo na nikawasiliana na mkuu wa chuo, akaniambia acha shughuli yote ulionayo, ungana na Yanga, ungana na wanafunzi wetu katika uzinduzi wa Young Z katika IAA. Maana nini? Kwa sababu tunathamini michezo, lakini tunathamini maamuzi ya Young Club kuja kuzindua Young Z hapa Chuo cha Uhasibu Arusha. Sasa mimi nisingependa kuongea mengi sana kwa sababu mimi ni mwalimu, nisije kufundisha hapa mambo nje ya burudani, kwa sababu hapa leo ni burudani. Niseme tu kwamba Rais wa Young Club, nimekuwa hapa zaidi ya miaka 20, lakini sijawahi kushuhudia furaha kubwa kwa wanafunzi wangu kama za leo. Furaha hizi ni zaidi za mwanafunzi aliyemaliza bachelor degree au master degree na akafaulu kwa GPA ya 5. Nimeshuhudia wanafunzi ambao wanapata GPA ya 5 lakini hawajawahi kuona furaha kama hii. Nimeshtua. Ni kwa maana hiyo sasa, kumbe michezo ni muhimu sana kwa mtu yeyote yule. Kwa kweli hata mimi nimefarijika mno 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 mno.
Tutafanyaje katika uzinduzi na mambo mengine ambayo tumekuja nayo hapa ambayo ni muhimu sana, si kwa chuo cha uhasibu Arusha pekee, ni kwa taifa zima, kwa sababu hawa ni Watanzania, ni wawakilishi wa Watanzania walio wengi. Kwa yale ambayo tutasema hapa na yale ambayo watayapokea hapa, tunachukua kwamba ni kwa Watanzania ambao watawakilisha au ni wawakilishi wa walio wengi. Kwa tunakukaribisha sana. Kwa utatuelezea ujio wako hapa pamoja na timu yako, lakini namna ambavyo tutafanya. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda na kwa furaha ambayo umeionyesha leo hii, nikukaribishe tu kwa furaha kubwa uje ongee na wanafunzi hawa, ni wakilishi tu. Ukumbi huu hajawahi kufanya kufurika kiasi hiki. Ni ukumbi ambao unaweza kuaccommodate wanafunzi 520 hivi, lakini hawajawahi kujaa, pamoja na matukio yote yale ambayo tumeendesha hapa hawajawahi kujaa kiasi hiki. Kwa hiyo wana nia kubwa sana ya kusikiliza hapa, lakini pia katika uzinduzi wa Young Z hapa chuo cha Uhasibu Arusha. Nikukaribisha sana, karibu Mheshimiwa Engineer Henry. Karibu sana.
Makofi mengi sana kwa profesa, napiga shangwe la kumkaribisha injinia. Piga kelele, piga kelele, piga kelele kwa ajili ya injinia wetu. Piga. Wananchi. Asante. Asante wananchi. Asante wananchi. Asante wananchi. Asante wananchi. Tumsikilize Rais wa vilabu vya Yanga Afrika.
IAA, IAA, Young Africans daima mbele. Asante sana Profesa, nichukue kwanza nafasi hii kukushukuru sana kwa kujumuika na sisi hapa. Umeacha shughuli zako kadha wa kadha za kitaaluma na umeamua kuwa na sisi kama Young Z IAA, lakini pia kama Young Africans. Tunakushukuru sana. Na tufikishie salamu kwa mkuu wa chuo, mwambie tumefika salama, tumepokewa vizuri na tumefarijika sana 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 na nafasi ya chuo kutupa. Pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans Alex Ngai, karibu sana. Mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine. Andre anafanana na yule nani eh? Simamjua? Mnamfahamu Andre Mtine? Andre, please, can you stand? Hebu vua kofia Andre. Andre, Andre, take out your cap. Mmekiona chuma, mmekiona? Please, Andre. So Andre Mtine ni CEO wa klabu ya Young Africans, moja kati ya watu wenye experience kubwa ya mpira wa Afrika. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza hii Young Africans inafanyaje vizuri? Tulifanya right selection. Andre Mtine ana miaka 12 akiwa CEO wa klabu inaitwa TP Mazembe kutoka Kongo. Miaka 12. Wakati TP Mazembe inachukua ubingwa wa Afrika, Andre yuko pale. Kwa hiyo hatujabahatisha leo Young Africans kupata mafanikio nje ya Afrika, nje ya Tanzania, ni kwa sababu ya mchango mkubwa unaotokana na watendaji bora ambao tumewachagua. So Andre, thank you very much for your contribution. Lakini pia kakaangu Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa matawi na wanachama, na yeye pia kazi yako nzuri. Sisi tunatakiwa tukupe nafasi ufanye kazi tukiwa kama kamati ya utendaji, na hiki unachokifanya leo hapa kwa kushirikiana na watendaji wenzako ni alama tosha ya kuonyesha jinsi gani unafanya kazi. Nakupongeza sana. Lakini pia niwashukuru viongozi mbalimbali kutoka serikali ya wanafunzi ya IAA. Nimeambiwa rais Wa IAA alikuwaga Kolo. Leo rasmi atakuwa mwananchi. Nakushukuru sana kwa speech nzuri iliyotukaribisha, lakini pia imetupa mwangaza kitu gani ambacho IAA kinaendelea, na sisi kama Young Africans tutaunga mkono jitihada za wanafunzi na tawi la Young Z. Nichukue fursa hii pia kukupongeza Ali Kamwe. Wazo la Young Z, wazo la Young Z ulianzisha na ukasema tawi hili unatamani liwe tawi la vijana wa Young Africans ambao ndio the current and the future, na sisi kama uongozi tukakubariki. Baadaye mwitikio ukawa mkubwa sana, ukasema sasa baada ya kuzindua Young Z taifa, tuhame sasa kutoka kwenye level ya taifa twende kwenye level ya mikoa, kwa kuna Young Z kwenye kila mkoa. Na leo nafahamu viongozi wa Young Z kutoka Dar es Salaam mmekuja hapa, hebu tupungie mahali ambapo mlipo. Hao ni viongozi wa Young Z Dar es Salaam, na waona pale ambao na wao wamekuja kuunga mkono tawi hili. Lakini niwaambie kitu ambacho kimenishangaza. Awali tulikuwa tunafahamu kwamba Young Z itakuwa sasa mkoa wa Arusha Young Z, mkoa wa Tabora Young Z, mkoa wa Mwanza Young Z. IAA wakasema sisi hatuendi kwenye level ya mkoa, sisi tunakwenda kwenye level ya taasisi yetu. Na leo tunazindua Young Z, leo tunazindua Young Z ya hapa IAA. Nimethibitisha ya kwamba IAA ni next level. IAA, IAA, IAA ni next level kweli. Aidha niwashukuru sana, lakini tawi hili limepata nguvu pia ya benki namba 1 Tanzania ya CRDB. Tuwapigie makofi CRDB. CRDB waliona hii ni fursa adimu na adhimu ya kuhakikisha kwamba wao wataweza kusajili wanachama wa Young Africans na wakati huo pia kutoa huduma bora ambazo siku zote zimekuwa zikitolewa na CRDB. Kwa CRDB tunawashukuru na tunawapongeza, lakini kama alivyosema rais wangu wa serikali ya wanafunzi IAA, utaratibu rahisi kabisa utakaowafanya wanachama wetu kupata kadi zao. Kadi hizo zitakuwa co-branded zenye huduma za CRDB na wakati huo pia zinakupa huduma za kutambulika na kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Kadi hizi zitapatikana kupitia CRDB Bank ambao mwakilishi wake yuko hapa, na huduma hii itakuwa ni endelevu. Ningeshauri tuweke meza somewhere kwa ajili ya kuruhusu wanachama wetu kujisajili. Ipo tayari, nimeambiwa ipo. Kwa hiyo wananchi, kama kuna mtu hajapata kadi yake, nafasi ya kupata kadi yake ipo, ni instant. Utapata account, kama unayo account, kadi ile ile account yako ile ile itapata kadi yake. Na hii ni system ambayo tumetengeneza kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanaweza kujisajili bila kukwama. Kwa hiyo mahali popote ukiiona CRDB, tambua kama ni sehemu ya Young Africans na unaweza ukajisajili ukawa mwanachama. Usipate shida. Naomba niendelee mbele kidogo. Taasisi ya IAA mimi kwangu ina nafasi kubwa kwenye maisha. Profesa, nataka nikupe siri. Inaweza kuwa huijui, kakaangu na watu wengi hawaijui. Ali, taasisi imenipa mke. Zamani tulikuwa tunatembea sana kutoka hapa mpaka kulikuwa kuna holi hapa, ilikuwa holi dogo dogo hapa. Si ndio profesa? Kuna holi pale nimeliona pale. Lipo le? Leo profesa, leo nimekuja ukweni na leo nimekuja kwa mashemeji.
Kuna mtu namjua anapiga piga miseli naye anatafuta mke, ni Ali Kamwe. Lakini profesa, usikubali Ali apate mke hapa, usihafai hata kidogo. Hafai hata kidogo. Jamani, msije nikalaumu baadaye. Nishasema mimi nishajitoa kwa Ali kitambo. Yaani hafai hata kidogo. Nataka niwaambie, msije baadaye mkalaumu. Ali, wewe nenda sehemu ambayo mimi nitakuwa sifiki. Kila nitakapofika mimi nitawaeleza ukweli. Huyu Ali sio muoaji. Mimi nataka niwaambie dada zangu wazuri, sio muoaji. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, lakini niseme tu Profesa, hizi platform za wanafunzi na vijana wa Kitanzania ambao wana elimu na Mungu amewapa baraka kufika kwenye level za juu za elimu ni platform za kuheshimiwa sana. Ni platform ambazo zinabeba future ya taifa letu, na platform ambayo inawakutanisha wasomi ndio platform ambayo taifa letu linaitazama. Kwa na sisi pia kama Young Africans tuliona ni muhimu tukawafikia, lakini dhamira kubwa ni kuhakikisha ya kwamba tuna promote ustawi bora wa taifa letu la kesho, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha vijana wanakutana, wanakaa pamoja, wanaweza kushauriana na wakapeana mawazo, lakini pia kutengeneza networking. Leo kuna watu mbalimbali tumeweza kuwa connect na tawi hili ikiwemo CRDB, lakini pia na sisi kama Young Africans tutaendelea kuwa support katika yale maeneo ambayo watakuwa wanahitaji. Na leo rais wangu ameniomba akaniambia, President, kuna nafasi yoyote ya kutusupport kama tawi lakini pia kama taasisi? Nikiri ya kwamba klabu ya Young Africans itaisupport timu ya football ya Young Z kwa kuwapa seti za jezi, lakini pia tutatoa mipira 10 kwa ajili ya tawi hili, na klabu ya Young Africans itatoa mipira 10 na seti 2 za jezi kwa ajili ya tawi hili. Tunatamani tuone tawi hili kama kutakuwa kuna interdepartmental competitions au mechi tu ambazo zinaweza kuvuta hamasa katika taasisi hii, basi Young Z wa mabingwa na sisi tutasupport hiyo timu yenu. Niwashukuru sana sana kwa nafasi mlionipa kuja hapa kuzindua tawi hili, na bila kupoteza muda, najua leo tuna mchezo. Niwatakie kila laheri katika masomo yenu. Wekeni jitihada, elimu haijawahi kumwangusha mtu. Na kina dada, siku hizi mmetuzidi hata sisi wanaume. Tuwapigie makofi kina dada. Kazi kubwa mnafanya kwenye elimu. Mimi nakumbuka wakati nasoma, mimi nimefanya bachelor ya structural engineering, kulikuwa kuna wasichana watatu tu katika darasa letu, na katika hao wasichana watatu wawili wanaingia kwenye top 5. Yaani hicho kitu kilikuwa kinanishangaza sana. Na moja katika taasisi ngumu ambazo zinafundisha masomo ya engineering, ulikuwa huwezi kuwapata wasichana wakiwa katika masomo yale. Kwa hiyo mimi naamini wasichana wana uwezo mkubwa sana, kwa sababu nimekaa nao darasa moja. Fanyeni jitihada kwenye masomo yenu na taifa linawategemea. Tumeona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa hili liko nyuma yake, ni mwanamama mwenzenu. Tunamuona spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa pia ni rais wa mabunge duniani, ni mwanamama mwenzenu. Nafasi yenu kwenye jamii ni kubwa sana. Kwa hiyo wekeni jitihada na jamii itawapokea. Asanteni sana na niwatakie siku njema. Tukutane Sheikh Amri Abeid katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo mko tayari kwa
Makofi, makofi mengi sana kwa rais wetu, si ndio? Yeah. Asante wananchi.
Mnamtaka Kamwe ataongea. Haya, wakati tunajiandaa na zoezi la ugawaji kwa Kwa wawakilishi na kutoa cheti cha tawi. Naomba mwakilishi wa CRDB kwa dakika moja uweze kuongea. Karibu.
Tumkaribishe jamani, wanayanga tuna upendo, si ndio? Makofi sana, makofi mengi sana. Asante sana, asante sana. Wananchi tusikilize.
Habari za mchana. Kwa sababu nimepewa dakika moja, mimi nasema ulipo alipo Yanga na CRDB tupo tayari kuwasajili. Timu yangu iko imekamilika. Wanachama wote ambao wako tayari leo, ukiingia uwanjani unashangilia, sio fan, wewe ni memba, ni mwanachama. Ukiwa mwanachama utaisaidia pia timu, utaisaidia Young African. Huu tunaosema daima mbele iweze kuendelea, tuweze kusajili wachezaji bora zaidi ili iweze kushikilia hiki kikombe. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa mama yetu, si ndio?
Kumkaribisha mwenyekiti wa Young Taifa ndugu Ali Shabani.
Wananchi. Wakuu wote. Yes,
Kabla ya salamu tusawazishe kwanza, maana tumeshambuliwa sana. Dada zangu, hakuna raha duniani kama kupata mume mwenye heka heka. Au nadanganya wanangu? Au nadanganya? Kwa hiyo kama kuna bahati ambayo hamtakiwi kuichezea ni kuniacha nikaondoka tena nikiwa single kutoka hapa. Asante. Rais wa klabu ya Young Africans, naibu mkuu wa chuo, viongozi wote meza kuu, kwa sababu ya uchache wa muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. IAA. Sasa wa mbele kaeni kimya, nizungumze na wanyuma kwa IAA. Asante sana. Tabulele, tabulele. Kabla sijaenda kwenye mambo ya msingi, tuanzie kwenye masimango. Katika vitu vya maana sana ambavyo sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Yanga tutamkumbuka navyo milele rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said ni uwezo wake wa kuwashona midomo makolo. Unajua, mara moja inawezekana kuwa bahati mbaya, mara ya pili inawezekana mtu kateleza, mara ya tatu shetani kamshawishi, hadi nne. Tumefanya jitihada kubwa sisi kama Yanga kuwashawishi na kuwabembeleza wasitukimbie, kwa sababu hali ilishakuwa mbaya, walikuwa wanataka kuhama ligi watu waache wenyewe. Lakini niwahakikishie wanayanga, japo hawajatujibu ombi letu la kubakia, lakini kama wataamua kuondoka, tutaondoka nao.
Wanasema Waswahili, utamu una gharama zake. Sasa sisi utamu wa kuwafunga ushatukolea. Kuingia hizo gharama za kuwafuata sio issue, tutawafuata. Atakuwepo. Rais wa klabu ya Young Africans, leo nina furaha kubwa sana kwa sababu yale maono ambayo mimi kushirikiana na idara yetu ya wanachama katika kufanikisha uimara wa tawi la vijana la Young Africans, leo naiona picha yake. Nimesimama mbele ya vijana wenzangu ambao leo hii sio tena mashabiki wa Yanga, ni wanachama wa klabu ya Yanga. Jipigieni makofi mengi sana. Awali wakati tulifikiria jambo hili, mwamko wa vijana kujisajili kuwa wanachama wa klabu yetu ulikuwa chini sana. Lakini hivi ninavyozungumza leo hii, ukienda kutafuta umri ambao unaongoza kwa kujisajili kwenye klabu yetu ya Young Africans kwa mwaka huu, kundi la vijana linashika nafasi ya kwanza. Hii inanipa furaha kubwa ya kuona kazi nzuri tunayoifanya, nyuma yake yako makundi mengi ikiwemo kundi la vijana ambao linatuunga mkono. Kama tungekuwa viongozi ambao tunaongoza timu ya wavunja kuni, leo tusingepata umati hapa. Kwa hiyo kipekee, kwa niaba ya vijana wenzangu, nikushukuru pia rais wa klabu yetu kwa kutuheshimisha mitaani, kutuheshimisha pia hapa vyuoni. Leo hii hata wanafunzi hao wakiwa wanatembea, wanatembea vifua mbele kwa sababu timu wanayo. Rais wetu amekiri kwamba IAA ni next level, na mimi naomba nimthibitishie hilo. Tulivyotangaza tunaingia kwenye fezi ya pili ya kutafuta vijana kwenye mikoa, iliwachukua siku tatu tu, siku tatu tu, chuo hichi cha uhasibu hapa Arusha kikawa kimeshakamilisha idadi ya wanachama wanaohitajika kwenye katiba yetu ya Young Africans kuwa na tawi hapa. Jipigeni makofi mengi sana. Inaweza kuonekana ni kazi nyepesi, lakini mkurugenzi wetu wa wanachama yuko hapa, anafahamu kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha anashawishi wanachama wetu, mashabiki wetu kujiunga kuwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Lakini hapa IAA tumetumia siku tatu tu, tatu tu tumetengeneza tawi ambalo wanachama wake wote wameshalipa na wako rasmi sasa wanatambulika na klabu yao. Ombi langu kwenu vijana wenzangu, hii leo mmeweka rekodi hapa. Tunaweza kwenda kuzindua vyuo vingine vingi tawi letu la Yangtze, lakini haitafuta ukweli kwamba IAA ndio chuo cha kwanza kuwa na tawi la Yangtze kwenye bara vyuo. Sasa hii rekodi mliyoitengeneza mnatakiwa muilinde. Mnatakiwa mfanyaje? Muilinde rekodi yenu. Sasa hivi tunakaribia kufika idadi ya wanachama 200 kwa mujibu wa ripoti aliyonipa mkurugenzi wa wanachama. Lakini kikomo cha tawi ni wanachama 500. Kwa naamini kama mlitumia siku tatu nne kutengeneza wanachama 200, mtalinda rekodi yenu ya kuwa chuo cha kwanza cha tawi la Yangtze kufikisha wanachama 500 wa klabu ya Young Africans. Hili si inawezekana? Si inawezekana? Itakuwa jambo la aibu tukaenda kwenye chuo kingine kikafika ukomo kabla yenu nyinyi ambao mlianzisha tawi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naiacha kama challenge kwenu na niwatakie kila la heri kwenye hamasa hiyo tuweze kufikisha wanachama 500. Ametuambia hapa mkuu wa chuo ukumbi huu unachukua minimum wanachama 500, unaweza ku maximum 500 unaweza kuingia hapa. Maana yake Tunaweza kukamilisha hiyo idadi kwa muda mfupi na tukafika ukomo wa tawi letu kwa hapa chuoni. Kwa hayo machache, kwa sababu sikuwepo kwenye ratiba ya kuzungumza, nichukue fursa hii sasa kuwashukuru sana wenzetu wa Yangtze kutoka Dar es Salaam ambao wamesafiri usiku wa jana kuhakikisha wanawahi hapa kushiriki na sisi kwenye uzinduzi wa tawi letu la Yangtze hapa IAA. Tupigeni makofi sana Yangtze Dar es Salaam. Yangtze Dar es Salaam, naweza kusimama kidogo. Hebu simameni kidogo Yangtze Dar es Salaam wote ambao wameweza kusafiri kuja kuwakilisha wenzenu. Asanteni sana. Haraka haraka mahesabu mpo 12. Wanaume 6, wanawake 6. Wapigeni makofi Yangtze Dar es Salaam. Maana safari ilikuwa nzito, tumewaelewa. Huu ndio umoja ambao nataka tuutengeneze kwenye tawi letu la vijana. Ikitokea wakati mwingine aidha ni hapa Arusha au ni mkoa mwingine, kuna chuo kinakwenda kuzindua tawi la Yangtze, basi tutakuwa wenye furaha kubwa kama na hapa IAA mtatoa wawakilishi kwenda kushiriki pia kwenye uzinduzi wa matawi mengine ya Yangtze. Mheshimiwa Rais wa Klabu ya Young Africans, chukua fursa hii sasa kwa sababu tayari tumeshafikisha idadi hii ya wanachama ambao wanatakiwa kwa mujibu wa katiba ya Young Africans. Nilikuwa naomba kwa nafasi yako na meza kuu tungeshiriki pamoja kuwakabidhi kadi wanachama wachache ambao wameteuliwa na viongozi ili tupate picha yao pamoja, wasio wakasema watu wamelipa kadi hazikufika. Kadi zimefika zote, na uzuri tunao pia CRDB Bank hapa, wataendelea kutuhudumia kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na tawi hili la Yangtze. Kiongozi, haya ndio majina yako hapa. Basi kwa haraka haraka nina wawakilishi 10 na tuomba tuanze na mwenyekiti John Ajuga.
Makofi kwa waziri wa michezo. Waziri na masuala yake. Ametupambania sana huyu jamaa.
Geukia kule kwenye njoo huko Frank. Baada ya mwenyekiti wetu John Ajuga, anayefuatia ni makamu mwenyekiti Hassan A. Hassan. Chap chap Hassan A. Hassan.
Hassan Hassan, 1 2. Watu wa michezo kwelikweli hao wanachukua kadi zao. Asante.
Karibu makamu mwenyekiti. Anayefuatia ni katibu wa tawi Dania. Dania, ungeongeza juhudi kwenye mpira kidogo tu, Makolo wangekuchukua. Rasta zinambeba. Rasta zinambeba Dania. Na uzuri mwenyekiti wenu wa taifa na uzoefu. Watu ambao wameshawahi kuumwa UTI utaona huyu bado mpya. Anayefuatia ni katibu msaidizi anaitwa B Mawa, ndio katibu.
Yes, makofi mengi sana kwa viongozi wetu wa tawi la Yangtze.
Asante sana katibu. Anayefuatia ni mhazini. Mhazini ndio mweka hela huyo. Okay. Kwa katika nyinyi wasomi wote mnaosomea uhasibu, huyu ndio mmemwamini. Anaitwa Tarumba Ndumbaro.
Taumba Ndumbaro.
Tarumba Ndumbaro.
Hii ni Yanga.
Ngoja tuone hela zetu ziko sehemu salama.
Ziko salama. Ziko salama. Tutalomba Ndumbaro. Ndumbaro huyu ndio yule yule. Ndio yule yule. Sasa mpige picha vizuri. Yule ni baba yako, mjomba, babu, nani? Eti nani yule? Wewe. Sawa, anayefuatia ni Regina Jovina Amos. Chap kwa haraka. Regina, Hilda Kamota pia uambatane na Regina. Hilda. Hilda. Wewe ndio Hilda eh? Na wewe ndio Regina.
Watoto wa uhasibu.
Maneno yananiisha. Rais alisema 2010 alikuja akapata mke. Bado kama watatu hivi. Niwatie moyo kina Regina, rais ajaye wa Yanga ni mimi. Anayefuatia ni Leonardo Kisinza na wa mwisho ni Edwin Abed Andrea. Chap kwa haraka. Leonardo Kisinza.
Makofi mengi sana. Na huyu wa mwisho ni mwananchi. Piga makofi kwa rais wa wanafunzi. Achukua kadi ya wanachama. Wakwetu hiyo, si ndio?
Haya, wa mwisho ni Edwin Abed Andrea.
Eti avishe jezi. Avishe jezi. Avishe jezi.
Huyo
Tumemtoa kwa makofi, si ndio?
kwanza anapata kadi.
Wanapiga makofi mengi sana kwa wanachama mpya. Hii ni Yanga bwana, si ndio? Haivae, si ndio?
Avae. Vaa.
Wananchi. Wakwetu wetu. Sema. Aha.
Usiondoke, usiondoke hivi. Subiri hapo. Kwa sababu wewe ndio rais wetu wa chuo, serikali yetu ya wanafunzi. Mkaka mzuri, handsome, una shule, unakuwaje kolo? Haujachelewa. Kwa kuwa ndio rais wetu, Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba sasa tumkabidhi pia cheti chetu cha ithibati cha kutambua sasa tawi hili la Yangtze hapa chuo cha IAA tayari ni tawi rasmi na linatambulika makao makuu, na kwenye uchaguzi ujao au mkutano mkuu utakaokuja, wawakilishi watano kutoka hapa wanatakiwa kuhudhuria kwenye mkutano mkuu wa klabu. Jipigieni makofi mengi sana.
Makofi mengi sana.
Kapendeza kapendeza. Sasa wanaomuonea wivu waambieni pia nafasi bado zipo. Idara yetu ya wanachama pia imeandaa zawadi kidogo kwa washirika wetu CRDB Bank.
Ambao tutawakabidhi hapa kuonyesha kuthamini mchango wao na kushiriki pamoja kwenye matukio ya klabu yetu Young Africans. Hii ni jezi ya CRDB ambayo tumeandalia. Mkubwa. Asante sana. Umefurahi?
Saizi nimefurahi sana.
Umefurahi? Furahi sana. Mheshimiwa, naomba mketi. Asanteni sana. Wakati unazungumza mwanzo pale speech yako ya CRDB, kuna wakati kama ulikuwa unaingia hivi unatoka. Sema ni mwenzetu au ndio msafara ule wa mamba, lakini ni mwenzetu, si ndio?
Ndio.
Hata ndio wako wenyewe pia inatutia mashaka. Au mnasemaje? Baada ya haya machache, Rais wa klabu Young Africans niseme asante kwa kutenga.